Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Please consider to subscribe and then leave a comment, like and share to others so that you can learn. This is part 2 of our self-care. Na hii part 2 iko different kidogo, ambayo if I'm saying is a self-care, trust me it is, because tuko katika mji ambayo tuko ugenini na lazima tukaweze kujipanga. It's one of you, yani mwili wako it's very important to you. Na vitu ambazo nawaonyesha tena saa hizi ni vitu ambazo mimi natumia. For example, tuanze hapa, kuna hizi dawa. Kama kuna mtu hapendi dawa ni mimi, but since I came to this country, hey, nimekuwa daktari mimi mwenyewe. Nimekuwa daktari mimi mwenyewe. Hizi ni niko na shida ya mifupa. I have a lot of problems guys in my body. So lazima nijieke vizuri. Ni dawa za calcium. Huwa na meza hizi dawa za calcium na naona huwa zina improve sana than before nikiwa nyumbani. Alafu hizi ni dawa za tumbo. Napokuwa na shida ya periods, hii ndo na meza. Hii dawa imekuwa very very ikiwa supportive in my body. Wakati naitumia inanisaidia sana. Na hii ni Fevadol ambayo ni kama Panadol. Yaani Mwarabu ukiwa tu mgonjwa anakuambia chili Panadol. Hiyo ndio lugha. Alafu self care, unajua by the way self care si eti ni wale tu wako nje peke yao, hata ambao wako kwa contract. Penda mwili wako, jihami, jieke vizuri na mapema. Unaweza kuwa tunashinda na vitu sharp sharp, umekatwa na una elastoplast, please. Ebu jikimbilieni, jikimbilieni. Alafu at least hapa ukinunua hata packet unaweza tumia sijui miaka ngapi. Yaani inakuwa ni nyingi sana. And then hii ni cream ambayo hatuwezi kosa wakati kama uko na shida ya mwili, mwili unakuuma, uko na mahali pana shida. Mimi nilikuwa najikuna nikatumia hii cream na imeweza kunisaidia sana. Na unajua kazi ambazo tunafanya we overwork. Kama kuna people they overwork ni sisi ambao tuko Saudi domestic workers, tuna overwork masaa mengi sana. So hapa kuko na hii Voltaren. Hii Voltaren ni kama ni ya masaji, yani unajisugua kama unasikia vibaya na unalala, kesho yako unaamka ukiwa tu mzuri sana. Na hii ni muscle pain relief cream. Hii nayo imekuwa nzuri sana. Hii hata natamani niende nayo nyumbani, imekuwa nzuri sana. Sijui kama nyumbani naweza pata. Kama kuna dawa ambayo unapokuwa na mwili ambao muscles ambazo zinakusumbua, ukinunua hii you are good to go. You are good to go. Okay? So tuweze kujifunza jinsi ambavyo ya kuweza kutunza miili yetu. Usingoje Mwarabu ndio atakupatia dawa ya kusugua mwili, utangoja. Especially kama umeenda kwa nyumba wenye hawajielezi. Sasa mimi na prefer nikuwe nimejipanga mimi mwenyewe, nimejipanga, nimejipanga, nimejua nini nafanya. This is inaitwaje? Inaitwa Vaporub. Vaporub ni kama tu robo ambayo iko kule nyumbani. Unaitumia vizuri ukitaka ndio hiyo ina focus. Unaitumia wakati kama unasikia tu mwili uko na kashida kokote, kakichwa nini, unapaka na unaendelea vizuri. Another self care ni hii hapa, nail cutter. Msiulize mbona unasema nail cutter na uko na makucha. This is one of good self care ambayo lazima ukajieke vizuri na nail cutter yako inaweza kusaidia in many ways. Nail cutter put karibu na wewe. Unaona? Self care ingine ni hapa. Watu wenye wanasemanga hawajui kushona. Usikose uzi mahali ulipo ukiwa kwa room yako. Kaa na uzi, unaweza taka kushona kitu, kuna kitu kinaweza kuendea vibaya, mnatoka tu hivi. Yaani kitu kiharibike kama bai ikatike. Hivyo, yani uwezi, yani kama mwanamke unanielewa, lazima mkuwe na hii. Umeoga, umekaa vizuri, umekuwa umeng'ara.
Masikio zetu tuangalie vizuri sana. Sijui ni siku gani mtu unakumbuka ulisafisha masikio yako vizuri. Tukae na hizi ear pads. Hata kama hauna, unaweza tafuta mahali tu uko karibu, huwezi kosa, unakaa nazo karibu. Hii ni ya kujitunza mwili. Nasema for the purpose, kama hauna unaweza pata, ama unaomba pia. Unaelewa, unaomba unapatiwa. Hii nayo ni dawa yangu. Hii ni dawa ni ya masikio. Unaona, hii dawa ni ya masikio, na masikio imekuwa ya shida kwangu na lazima nikaweze kujipanga. Yaani haikuangi expensive hii dawa, lakini imekuwa nzuri sana, inanisaidia. Nakuwa na shida ya masikio sana na imekuwa nzuri sana. And then the last one ni hapa hivi. Hii hapa ni wakati wa kuoga. Ndio ukuje ujipake ile mafuta ambayo nimewaonyesha pale mwanzoni. Lazima ukuwe umetengeneza mwili wako vizuri. Uko na sponge yako nzuri hapo ya kuogea ambayo inasugua mwili wako vizuri, ama kama huna ya kuogea vizuri, tafuta kitu chochote. Hata kama chochote kile ambacho unaweza tumia ili ndiposa usugue mwili wako vizuri. Tunza mwili wako, lakini usiumize mwili na sababu ya kusugua. Sasa hii nayo hapa ni ya kusugua miguu. Hii ndo nasugulia miguu. Yaani usipate miguu yani imekatika. Yaani huku watu wanakatika miguu vibaya. Mpaka unashangaa. Lakini sasa ukiwa na hii inasaidia sana kusugua miguu yako. Unaipata huku maduka shilingi 5, unazipata kwa urahisi. Alafu sasa hii ni body wash. Hii body wash tena nimeipenda kwa sababu inafanya mwili wako unakuwa vizuri, umekuwa soft nini nini, na inafanya mwili wako unanukia vizuri, unakuja yani ukijipaka mafuta ama ukilala tu hivyo bila hata wenye wajipaki mafuta, yani unalala tu vizuri kwa sababu umejipanga vizuri. Hey, hii Ukenya itaniua. Unaona sasa hii hapa. Hii hapa ni sabuni ya kuogea, bar soap. Si bar, tuseme ni bar soap ya. Hii sabuni yani naipenda sana kuiogea, yani sijui ni Ukenya ndio uko mwingi ama ni nini. Hii sabuni inakuwa nzuri sana juu unapata niko na hii, lakini hii sikosi. Unaona? Alafu sasa please, nimesema tusisahau miili yetu, tusisahau miili yetu. Hii hapa ni scrub. Hii scrub ni nzuri sana, inasaidia mwili wako unakaa vizuri, unanyoroka, unasikia yani uko msafi. Uko msafi. Alafu hii ni ya lemon, inafanya mwili wako unakuwa mzuri, unakuwa mzuri, ngozi inanyoroka kabisa kabisa. Alafu tena mi napenda kuoga alafu nakuwa na shower gel. Ndio hii hapa shower gel yangu, ndio hii hapa. Hii nayo ni nzuri, na even it's not expensive, ni nzuri sana. Nilikuwa nimezipata ziko kwa offer, nikanunua mbili, moja nimeacha kwa nyumba, alafu kuna hii sasa. Hii inanukia vizuri, yani unaoga unapenda. Ushamaliza kuoga, umetumia scrub, umeoga na sabuni yako, unamalizia na nini? Unamalizia na shower gel. And nimeona that is it for today guys. Mama, mnaonaje? Mimi wacha tukaweze kupenda mwili wetu. Wacha let me insist to you, pendeni miili zenu. Mpende miili zenu ndiposa mkaweze kukaa vizuri. Hakuna mtu mwenye atakuja kupenda mwili wako kama si wewe. Okay? So kama kuna vitu zingine unaona sijaiweka hapa ambayo pia wewe unatumia, please put a comment, nielezee pia zaidi, hata mimi ninaweza taka kujua. So that's it for today guys. Leave a comment as I told you earlier. Please subscribe, subscribe, subscribe kindly, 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 and God will bless you abundantly. Barikiwe.